Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Kuhusiana na kusambaza kwa picha kwenye mitandao, picha ambazo ni za utupu au ambazo ni kinyume na maadili ni kosa, kwa sababu mwaka 2015 tulitunga sheria ya makosa mitandaoni, ambapo katika kifungu cha 14 tulikataza kusambaza picha ambazo ni za utupu au ambazo ni za kudhalilisha. Haijalishi unasambaza mwenyewe au unasambaza za watu wengine, hilo ni kosa. Na hivyo kumfanya mtu ambaye anatenda kosa hilo la kusambaza hizo picha, kama itakuwa ni picha ambazo ni za uchafu wa kiasi kikubwa sana, anaweza akafungwa kifungo kisichopungua miaka 7 au faini ambayo itapungua milioni 20. Au endapo ikitokea amesambaza picha kwa kiasi kikubwa kiasi cha kuharibu jamii, anaweza akafungwa au kifungo ambacho kipungui miaka 10 au faini ambayo haipungui milioni 30. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu namba 14 cha sheria ya makosa ya mitandaoni. Lakini niseme tu pia, kitendo cha kufanya mapenzi kinyume na maumbile ni makosa ambayo yamekatazwa na sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai. Katika kifungu namba 154 cha sheria ya makosa ya jinai sura namba 16 ya sheria za Tanzania kama ilivyorejea mwaka 2002 inakataza mtu kufanya vitendo vya kinyume na maumbile au kuruhusu kufanyiwa vitendo hivyo kinyume na maumbile. Na mtu ikionekana amefanya hilo kosa anaweza akafungwa kifungo cha maisha au kama mazingira yatakuwa ameruhusu atakuwa vinginevyo kifungo kisichopungua miaka 30. Kwa hiyo lazima tuwahakikishe kwamba lazima tuheshimu sheria zetu, kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inasema kwamba kila mtu ana wajibu wa kuheshimu sheria. Kwa hiyo tuheshimu sheria zetu, watu watii sheria, lakini pia polisi na viongozi wengine wasimamie sheria bila kujali mtu nafasi yake, umaarufu wake au pesa zake. Wote tuko sawa mbele ya sheria. Asante sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.